Hapa ni kwenye dimba la Uhuru Dar es Salaam ambapo mchezo wa ligi daraja la kwanza umechezwa, African Lyon wakicheza dhidi ya DTB Football Club ambayo imekuwa na nyota wengi sana. Matokeo ni magoli 4-1. Kubwa zaidi, magoli yote manne yamewekwa kimiani na AmisiTambwe ambaye aliwahi kuchezea Young Africans Sports Club. Huyo ni AmisiTambwe. Nasi Mpenja TV tupo hapa kwenda kukuletea kile ambacho kimejiri. Twende tukazungumze na AmisiTambwe mwenyewe ambaye amefunga magoli manne, anasemaje kuhusiana na hili? Kwa matokeo chanya kabisa kwenye timu yako.
Asante sana, nashukuru.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumeshinda. Ingekuwa mbaya wakati tumepigwa au tumedraw, lakini kwa hiyo kwa jumla mchezo ulikuwa mzuri. Yeah.
Kwa upande wako umefunga magoli manne siku ya leo, huenda hii ikawa rekodi nzuri kabisa katika maisha yako. Tuelezee siri ya kufanya hivi.
Sio rekodi, hiyo ni kawaida yangu na sio mara ya kwanza kufunga goli 4. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida. Kwa hiyo taendelea kufanya vizuri ili nifike kwa objective mimi na timu yangu. Ndio.
African Lyon ni timu nzuri na ni timu kongwe pia. Ulithubutu vipi kuhakikisha unafunga magoli manne?
Basi ni timu kongwe na mimi ni mkongwe. Timu kongwe ilikutana na mkongwe. Ndio.
Hii kupata magoli manne inaashiria nini?
Kupata magoli manne ni sura ya ligi. Unajua huwa mara nyingi kila siku ukianza vizuri huwa unamalizia vizuri. Kwa hiyo sisi imetupatia sura ya ligi. Ndio.
Labda malengo ya DTB ni kurejea ligi kuu. Nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha malengo yenu mnayafikisha?
Malengo ya DTB ni kufika, yani kuwa na nafasi zile mbili za kwanza ili tushiriki ligi kuu mwaka msimu ujao. Sasa kwa hiyo pia hata wachezaji waisha vijiweka ndani kama msimu ujao lazima tupande ligi kuu. Ndio.
Tambwe, kuna watu wanaamini kwamba ukishacheza ligi kuu, hasa ligi kuu soka Tanzania bara, kurejea huku chini kidogo kama unashusha thamani yako. Hebu ongea na hawa watu.
Hiyo ni kawaida, acha waseme. Kuse Tanzania nishazoea maneno ni mengi. Huwa mara nyingi mimi nilikuwa Warabuni, nikatoka Warabuni nikaenda Djibouti mkataba wangu walikuwa wananiita tena nirudi kule. Lakini nikasikia ofa ya huku ni nzuri kuliko ya Djibouti. Sasa ya nini nirudi kule? Basi nikasema acha nije hapa nyumbani. Ndio hiyo nirudi. Ndio.
Tambwe, umewahi kucheza klabu ya Yanga, unatamani kurejea kule?
Mimi kwanza nikufanya vizuri kwa timu yangu kwanza, alafu vitu vingine vitajipa. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa AmisiTambwe Tanzania?
Kama nimerudi, wanisapoti kama kawaida yangu mimi ni zile nani tatu zile tu.
Kuna ushawahi kusikia watu wanasema kwamba AmisiTambwe ni mzuri sana kwenye kufunga magoli ya kichwa, lakini huku kwenye mguu hamna kitu.
Kawaida, yani ukiangalia na magoli ninayo toka nianzie kucheza, mengi ni ya mguu, sio ya kichwa. Ya kichwa sababu najua kutumia kichwa. Ndio maana nasema mengi ni ya kichwa. Ndio.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana ndugu yangu.
Kabla ya kutakia kila la heri, Tambwe, wakati tunacheza Yanga tumeona kwamba sio tu wakati tunacheza Yanga, mara nyingi wachezaji mnatoka nje mnakuwa mnafanya vizuri sana kwenye vilabu vya ndani, vilabu vyetu vya ndani, lakini sasa hivi pale Yanga Feitoto anaonekana yuko vizuri sana. Umecheza naye, unaweza kumzungumziaje Faisal?
Feitoto iko on top, yani iko on fire. Kwa sasa hivi kutokana kwanza na ile namba walimpa, sasa hivi ndio namfaa, inaonekana kama hakuwa bora zaidi. Kwa sababu Feitoto ni mtu ukimchezesha namba 6 atafanya makosa mengi sana. Na pale namba 6 haitakiwi kucheza mtu mwenyewe anacheza, unajua ni mtu anapenda kuchezea mpira sana. Sasa nani kidogo tu pale ni mgori. Sasa kwa hiyo wakaona acha tumsogeze mbele. Kwa hiyo ile namba 10 ndio inamfaa Feitoto. Na kwa sasa hivi iko on fire.
Na kwa jinsi ambavyo umeona ushindani wa ligi kuu, unaipa nafasi gani Yanga msimu huu?
Yanga sasa hivi wamesajili vizuri, lakini isiwe kwa maneno tu. Hiyo kwenye pitch. Sasa kwa hiyo wamesajili vizuri na wakiendelea hivi watafika mbali.
Asante.
Hapo hapo.
Licha ya kufunga magoli manne, DTB wameweza kuruhusu goli moja tu. Ukuta wao ulikuwa solid sana, ukuta uliotukuka. Tunaenda kuzungumza na Mlipili JR5 Stopper, naye alikuwa beki siku ya leo, ana kipi cha kutuambia? Tukimaliza hapo, tutaenda kuzungumza na mwalimu, anasemaje kuhusiana na malengo yao ambao wanahitaji kurejea ama kwenda katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wanazungumza nini? Twende tukawasikilize. Hii ni Mpenja TV. Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu, ila nadhani sisi tulijiandaa zaidi ya wao. Ila tumejiandaa muda mrefu sana kuliko wao.
Unapoizungumzia DTB unazungumzia timu ya aina gani? Ingalikuwa wachezaji wengi waliowahi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara wanacheza hivi sasa, japo timu ni ya daraja la kwanza.
DTB imekuja na ujio mwingine tofauti na timu zingine za daraja la kwanza, sababu wao Mpaka wameamua kuchukua watu kama hivyo wa Simba, Yanga, Azam na ma pro wa nje, na maana kuna kitu amezamilia, yani kwamba kwa kifupi amezamilia kupanda ligi msimu huu, na ndio maana amesajili hivi.
Huku ligi kuu mambo yanakuwa mazuri kila siku zinavyozidi kwenda. Unafikiri hayo malengo yenu ambayo mnayo nyinyi wachezaji pamoja na benchi la ufundi la DTB yatatimia?
Yatatimia kwa sababu kutokana na maandalizi ambayo tuliyaweka sisi pamoja na viongozi wetu walivyoandaa timu, kwa hiyo na imani itatimiza tu malengo.
Tuongee kama wewe binafsi, wengi labda wakidhani mchezaji akishacheza ligi kuu kushuka kucheza tena ligi daraja la kwanza kama anashuka thamani yake. Hii wewe umeifanya hii, imekuwaje?
Hapana, mtu unapoamua kucheza ligi daraja la kwanza, mfano kwa sababu mpira wa Tanzania nadhani uwezo si wachezaji unalingana. Ukiangalia wachezaji wa ligi daraja la kwanza na wa ligi kuu, yani watu hawapishani sana. Kwa hata mimi maamuzi aliyokuja huku kuja kuamua kwamba nije nisajili huku ni maamuzi yangu sahihi. Mfano umeona Tambwe, kuna Juma Abduli, Mwantika. Kwa hiyo maana uwezo unafanana, na maana tuliamua sisi kama sisi kama tuje huku tuorganize na inawezekana kucheza kokote.
Katika maisha ambayo labda tuseme umeaishi katika nafasi kubwa, mashabiki kukupenda sana ni katika klabu ya Simba ambapo umefanya kazi kubwa. Kuna hizi movement zako ambazo unazifanya, unatamani kurejea Simba?
Ya, natamani kurudi klabu kikubwa chochote, sio Simba tu. Klabu kikubwa chochote natamani kurudi, lakini sio Simba tu.
Kuna watu ni wapenzi sana wa kipaji chako, unaongea nao hivi sasa, unawaambia nini?
Nawaambia mimi ndo nimeanza sasa hivi, nadhani muda si mrefu narudi tena kule kule juu.
Ligi kuu au kwenye klabu ambayo unahitaji kurudi?
Narudi ligi kuu katika timu zile zile kubwa.
Nikutakie kila la heri.
Inshallah ndugu yangu.
Asante.
Asante.
Experience ilitubeba sana.
Na katika mechi mwalimu, tumeona umeruhusu goli. Hilo unalizungumziaje?
No, unajua umeshafunga goli nne, mtu yuko chini, nategemea kama wachezaji wali relax kidogo mind, na ni kitu cha kwenda kuambia. Nategemea kama tuko na wachezaji wazuri walikataa kupiga maiti mochari. Ni part ya game, ni part ya game. Kwa kuwa sisi tulifunga nne na wenyewe wanafunga limoja, consolation goal ilikuwa ni part ya game, lakini mistake kama hizo kwenye set piece tusizifanye kesho.
Licha ya kushinda, vipi mapungufu bado umeona katika sehemu gani?
Ah, no, hiyo ni siri ya ndani, siwezi nikazungumzia mapungufu yangu au nguvu yangu iko wapi au mapungufu, siwezi nikaweka kwenye media.
Yote kwa yote, neno lolote kwenda kwa mashabiki waliojitokeza na wale ambao wataisupport DTB?
No, nawashukuru sana na nishukuru uongozi wa DTB kwa ujumla, sio masapota, uongozi na umoja ambao tumetengeneza. Tulitoka nyumbani na furaha na tunarudi na furaha nyumbani. Nategemea na wenyewe kwenye wako viongozi wamefurahi. Ni message ni kusema kama bado tuna kazi nyingi sana ya kufanya. Tulikuwa na mapungufu mengi tutayafanyia kazi, lakini hii result tumepata leo ni part ya process ya kufikia malengo. Malengo tunayajua, lakini na all in all nishukuru yoyote mwenye alisaidia kwa hali moja au nyingine. More special, ushinde wa leo unakwenda kwa kijana wangu, alikuwa na birthday leo, so birthday party kwa mtoto wangu binafsi, so happy birthday to Aziz.
Na hiko ndicho ambacho kimejiri siku ya leo. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Akipanduka. KFS Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi Tanzania, ndio inalinda kidigitali. Ukihitaji ulinzi uliotukuka, wafuate KFS Security. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.